Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Leo tunazungumzia swala la kumpendeza kila mtu. Ninasema hauwezi ukampendeza kila mtu. Tegemea kuchukiwa na watu wengi unapokuwa unafanya mambo ambayo yanapelekea hatima ya maisha yako ambayo tunaita maono. Unapokuwa unafanya jambo ambalo unajua kabisa hili jambo ni la tofauti na unataka wewe ndio unayeona unakokwenda, watu wengi huwa hawakuelewi na huwezi ukampendeza kila mtu. Wakati mwingine unapokuwa na maono utakuwa na misimamo katika muda wako, utakuwa na misimamo katika namna ya kufanya mambo, na jamii nyingi huwa hawapendi mambo ya utaratibu na kuwa na restriction fulani fulani kwenye vitu unavyovifanya. Na nikuibia siri ya kwamba sio wewe peke yako ambaye unapingwa katika kitu unachokifanya na haueleweki katika jamii kwa sababu ya yale unayoyafanya. Hata Yesu ilikuwa hivyo hivyo. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, Biblia inasema Yesu alikuwa akiendelea katika kimo na kuwapendeza watu na Mungu. Sikiliza nikwambie, Yesu katika mstari huu inaonekana aliwapendeza wanadamu wote na Mungu pamoja naye pia alikuwa akimpendeza. Lakini sikiliza nikwambie, katika yote Yesu aliyoyafanya, Biblia inasema aliwapendeza watu wote. Lakini kumbuka Yesu alipingwa na hadi akauawa. Haimaanishi ya kwamba unapokuwa unafanya jambo ambalo ni la msingi katika maisha yako ya kwamba watu watakuelewa. Hapa tunazungumzia watu wachache ambao wataelewa unachokifanya. Baadaye wale wote ambao walikupinga watajua ya kwamba hakika huyu mtu alikuwa anafahamu anachokifanya. Ndio maana mwisho wa siku Yesu aliposulubiwa, watu walisema ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Unapokuwa unafanya jambo ambalo ni jema, jihadhari sana kuwapendeza watu. Ndio maana hata Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu huyo amelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya jambo ili ukae ufurahishe watu, hauwezi ukafanikiwa. Mtu mwenye maono siku zote anasimamia jambo analoliamini na akijua ya kwamba hatendi dhambi, ya kwamba Mungu anamshuhudia moyoni mwake ya kwamba jambo analolifanya hata kama linawakwaza watu, lakini liko sahihi. Si kwamba jambo ambalo liko sahihi lazima watu wote walikubali. Hapana. Na hasa hasa katika maono, tegemea kupingwa na watu wengi. Hautawapendeza wote. Biblia imesema Yesu aliwapendeza watu wote, lakini tunaona Yesu amepingwa sana. Kwa nini sasa tunaona alipendeza watu wote? Kwa sababu matokeo na matunda ya kile alichokifanya Yesu hadi leo kinawapendeza watu wengi sana. That is what we call vision. Unapokuwa na maono wakati unayafanya, watu hawatakuelewa, watakuchukia, watu wengi watakuchukia, lakini matunda ya yale maono unayoyafanya mwisho yanawapendeza watu wote. Kwa hiyo utegemee kupingwa, hautaeleweka na watu wengi kwa sababu tu unayafanya yale ambayo wewe unaamini ya kwamba hakika haya mambo unayoyafanya yataleta ukombozi katika jamii, katika nyanja mbalimbali. Na kukumbusha tena, hautapendeza kila mtu, hauwezi ukampendeza kila mtu. Yesu aliwapendeza wanadamu, ni matokeo ya maono aliyokuwa nayo, lakini wakati anayafanya alichukiza wengi. Mafarisayo, Masadukayo walimchukia sana, wakasema huyu amekuja kutuharibia mambo yetu. Na ndio maana unapokuwa unafanya una business idea, watu wengi watakuchukia, wanasema huyu jamaa anakuja kutuharibia mambo yetu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameshusha nguvu ya kukupa utajiri ambao ni potential goals ambazo unakuwa unazo katika maisha yako, na hatimaye unapokuwa umefanikiwa, watu ndipo watapiga kelele na kukushangilia, wanasema hakika tulikuwa naye huyu, tulikuwa naye wakati anafanya jambo hili, mimi nilimuona bwana. Wanafurahia pamoja na wewe. Lakini siku zote jitahidi kujua kwamba hautapendeza kila mtu, na katika hayo usimchukie pia mtu yeyote. Penda kila mtu anayekuzunguka. Kuwa makini tu na watu ambao unawashirikisha maono yako, wasije wakavuruga vision yako. Trust in yourself. Kama Mungu amekupa jambo kulifanya, jiamini, lifanye, ambatana na wale wanaokubaliana na wewe katika jambo ambalo unalifanya. Wale ambao wanakupinga, chukua mawazo yao ya kukupinga, yaangalie kama fursa ya kukufanya uweze kubadilisha na kuboresha kile ambacho unakifanya. Hautakubalika na kila watu. Watu wote watakaokupinga wapokee, sikiliza wanachokupinga kwacho, then angalia ni namna gani ya kuweza kukitumia kiwe faida kwako. Don't hate anybody. Usimchukie mtu yeyote, kwa sababu mwisho they will see your glory. Mungu akubariki sana.